Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kura za urais na wabunge zaanza kuhesabiwa huko Malawi katika uchaguzi uliohusisha takriban watu milioni 7. Vyama vyenye sera za umaarufu zatikisa viongozi wanaounga mkono Umoja wa Ulaya kama vile Angela Merkel wa Ujerumani na Macron wa Ufaransa. Licha ya Ebola kufikia ukomo mwaka 2016 nchini Sierra Leone, athari bado ipo baada ya mabinti kujiingiza kwenye ukahaba kufuatia kupoteza wazazi wao.
Na michezoni, wakifungiwa mlango wanafungua dirisha. Caster Semenya anasema sasa atajitosa katika mashindano ya mita 3,000 almuradi aepuke kutumia dawa za kupunguza homoni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kura za urais na wabunge nchini Malawi zimeanza kuhesabiwa. Karibu watu milioni 7 wameshiriki katika uchaguzi ambao hautabiriki nani mshindi tangu Malawi ingie kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi mwaka 1993. Tume ya uchaguzi Malawi inasema vituo vingi vilifunguliwa kwa wakati isipokuwa baadhi zilichelewa. Mchuano wa urais ni mkali kwa wagombea watatu kati ya 7 waliowania urais. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza yuko mjini Blantyre. Igunza, uchaguzi umeendaje huko?
Na Mzura, hivi sasa kama ulivyosema, vituo vingi ambavyo vilifunguliwa mapema hii leo vimeweza kufungwa na katika maeneo mengi nchini, na kuna shughuli ya kuanza kuhesabu kura imeanza katika maeneo tofauti, lakini kuna vituo ambavyo watu walianza kupiga kura kama wamechelewa na hawa wataruhusiwa kuendelea. Tunajua kwamba kituo kimoja kitaendelea kupiga kura hadi usiku mwendo wa saa 4:30 wakati wa hapa nchini Malawi. Kwa hivyo tume ya uchaguzi inasema kwamba shughuli nzima ilikwenda sambamba kabisa bila matatizo mengi, licha tofauti kidogo kidogo katika maeneo kadhaa. Hebu tuangalie vile mambo yalivyokuwa katika uchaguzi huu. Kuanzia mapambazuko, mamilioni ya wananchi wa Malawi walijipanga kupiga kura zao. Baadhi yao walijitokeza vituoni mapema kabla hata wasimamizi hawajafungua na kupanga vifaa vyao. Vijana na wazee kadhalika, hata wale waliohitaji msaada kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Hapa ni moja ya vituo vya kupigia kura mjini Blantyre. Upigaji kura ulichelewa kuanza kwa zaidi ya dakika 20 na kufanya wapiga kura kushindwa kuvumilia na kutaka maelezo kutoka kwa mkuu wa tume ya uchaguzi. Katika mji wote zaidi ya wafungwa 1600 walishiriki uchaguzi huu. Kwa sheria ya Malawi, hata wafungwa wanaruhusiwa kupiga kura.
I'm feeling happy because voting.
Najisikia furaha kwa sababu kupiga kura ni kitu maalum. Ni kwa kupitia kura tu unaweza kuleta mabadiliko.
So when you vote, you change things.
Huu ni uchaguzi wa rais usiotabirika kwa Malawi ambao umevutia wagombea 7. Lakini ni washindani wa urais watatu tu ndio wanaoongoza miongoni mwao. Rais wa sasa Peter Mutharika anayegombea kwa awamu ya pili na muhula wa mwisho alipiga kura yake kijijini kwake nje kidogo ya mji wa Blantyre na kuwataka wapiga kura kujitokeza kwa wingi. Lakini anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa makamu wake wa rais Saulos Chilima aliyepiga kura mji mkuu Lilongwe. Kulikuwa na mkanganyiko kidogo baada ya jina lake kukosekana kwenye orodha ya wapiga kura. Baadaye alipiga kura baada ya maafisa kuthibitisha taarifa zake na jina lake lipo kwenye orodha. Mgombea wa tatu ni mwinjilisti mstaafu Lazarus Chakwera aliyepiga kura nyumbani kwake. Anatumai atarejesha chama kikongwe zaidi madarakani. Tume ya uchaguzi inasema kwamba shughuli nzima ya upigaji kura ilikwenda sambamba kote nchini bila matatizo yote kuripotiwa. Inasema idadi kubwa ya wapigaji kura walijitokeza, lakini changamoto itakuwa pale shughuli hiyo upigaji kura itakapokamilika na kuhesabu kura itakapoanza. Ni kwa sababu kwa mara ya kwanza tume ya uchaguzi nchini humo itakuwa ikijumuisha kura na kutoa matokeo yake kielektroniki. Tume inasisitiza kuwa mfumo hautashindwa. Tume ya uchaguzi ina hadi siku 8 kutangaza matokeo na inatumaini teknolojia itasaidia kuharakisha matokeo, na ikiwa itashindwa, nchi itaendelea kusubiri kwa muda mrefu zaidi.
Emmanuel Igunza, BBC, Blantyre.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameahidi kulipa bunge fursa ya kupiga kura ili kuandaa kura nyingine ya maoni au la kuhusu kujitoa Ulaya iwapo bunge litapitisha mapendekezo yake kujitoa Ulaya. Ametaja kile alichoita pendekezo jipya katika jitihada za kupitisha makubaliano ya kujitoa ambayo Ulaya imekuwa ikiyasubiri. Amesema iwapo wabunge watapinga kwa mara ya nne, watapiga kura ya kuzuia Brexit. Mamlaka Falme za Kiarabu imesema itatoa takriban vibali vya kudumu 7,000 kwa wawekezaji katika taifa hilo. Wawekezaji kwa ujumla wamechangia dola zipatazo bilioni 27 kwa uchumi wa Imarati. Aghlab wawekezaji wa kigeni hupewa viza za muda mfupi, lakini serikali imetangaza kuwa itaanza kutoa vibali vya muda mrefu kwa wafanyabiashara, wanasayansi na wajasiriamali wakubwa. Lengo ni kuimarisha uchumi uliozorota baada ya bei ya mafuta kuporomoka. Mamlaka nchini Angola zimesema mwili wa kiongozi wa waasi Jonas Savimbi utazikwa upya kwenye mji anaotoka mwezi ujao baada ya vipimo vya DNA, yani asidi nasaba, kuthibitisha mabaki ya mwili wake. Mkataba wa amani ulitiwa saini muda mfupi baada ya Savimbi kufa mwaka 2002 na kumaliza vita vya muda mrefu vya wenyewe kwa wenyewe. Chama cha Bwana Savimbi cha UNITA kimekuwa kikipigania apewe mazishi rasmi. Nchi 28 za Umoja wa Ulaya zinatarajia kupiga kura wiki hii kuchagua wawakilishi wa bunge la Ulaya. Kuna jumla ya wabunge 751 na kwa uhalisia zaidi nchi zilizo na idadi kubwa ya watu ndizo hutoa wabunge wengi. Viongozi wanaunga mkono kuwepo kwa Umoja wa Ulaya kama vile Angela Merkel kutoka Ujerumani na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa wanajikuta siasa za aina zao zinatikiswa kutoka kwa vyama vyenye umaarufu na vyama vya uzalendo. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Amejenga umaarufu wake mwenyewe. Matteo Salvini kutoka Italia anaongoza kwa kura za maoni katika uchaguzi huu wa Ulaya. Ulaya imefurahishwa au imeshikwa na hofu sababu ya watu maarufu kama huyu. Wote kama Marine Le Pen wa Ufaransa, AfD kutoka Ujerumani na wengine wengi waliokuja Milan kwa mkutano wa pamoja mwishoni mwa wiki. Wameahidi kuwepo wahamiaji wachache na misikiti, vilevile usalama zaidi, kupunguza maingiliano na Brussels na umati ulivutiwa. Matteo Salvini amekanusha shutuma kuhusu habari zinazosema yeye ni fashisti, mbaguzi au mtu wa hatari.
Angalia familia zote zilizopo hapa leo. Hawa sio mafashisti. Fashisti ni mizimu ya zamani. Tunatengeneza Ulaya siku za usoni.
Lakini Salvini na marafiki zake wanaweza wasifanikiwe kupata idadi ya kutosha kuweza kubadilisha Ulaya kama vile wanavyotaka. Wapigaji kura wa Ulaya wanataka mabadiliko, lakini sio wote wanaoangalia watu maarufu. Makundi ya kutetea mazingira na watu maarufu kutoka mrengo wa kushoto nao wanahitaji wafuasi, huku watu wengi kutoka bara la Ulaya wakitumaini kushinda kwa kutumia siasa za zamani. Serikali ya Ulaya kutoka nchi mbili kubwa, Ufaransa na Ujerumani, wanahofu kuhusu kampeni zao kufifia. Upungufu wa kura Brussels utazidi kuwapunguzia nguvu Merkel na Macron nchini mwao. Annegret Kramp-Karrenbauer anaonekana kama mrithi wa Angela Merkel. Yeye ndiye anayeongoza kampeni za uchaguzi za chama chake. Mwenyekiti huyu wa Ujerumani hajajitangaza sana.
Tunapigania kila kura. Kuna uvumi wa muungano wa vyama chini ya Bi Merkel kuhusu uchaguzi wa Ulaya, lakini tutabaki kuwa waaminifu kwenye kuitumikia nchi yetu.
Uingereza iwepo au la, makundi yanayounga mkono Umoja wa Ulaya yanatarajiwa kuongoza bunge hilo la Ulaya. Lakini kwa mgawanyiko wa viti katika makundi mengi, utungaji sheria na kufanya mabadiliko itakuwa swala gumu sana. Elizabeth Kazibure, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Upigaji kura umefanyika katika uchaguzi wa urais na wabunge nchini Malawi. Takriban watu milioni 7 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi unaotajwa kuwa wavuta nkuvute kati ya wagombea watatu. Barani Ulaya, mataifa 28 wanachama Umoja wa Ulaya watapiga kura juma hili kuchagua wawakilishi wa bunge la Ulaya. Vita zaidi ya 700 vitagombewa katika uchaguzi huo. Maafisa watatu wa serikali ya Somalia wamekataliwa kuingia katika nchi jirani ya Kenya kwa sababu ya kukosa visa. Maafisa wawili wamerejeshwa Mogadishu huku mmoja akishikiliwa kwenye uwanja wa ndege mjini Nairobi. Uhusiano kati ya nchi hizi mbili umekuwa ukiyumba. Kenya inaituhumu Somalia kwa kunadi mafuta na gesi katika eneo la mwambao linalozozaniwa na mataifa hayo mawili. Somalia inakanusha shutuma hizo. Kenya imekuwa ikitaka kupata suluhu ya suala hili nje ya mahakama, lakini Somalia imesisitiza kuwa jambo hili lazima liamuliwe kwenye mahakama ya kimataifa iliyoko The Hague, Uholanzi. Ibrahim Aidid ni mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring na tunaungana naye kutoka studio zetu za Nairobi. Karibu sana Ibrahim. Huu mvutano unazidi kukua, unadhani Somalia itataka kulipiza kisasi kwa hatua hii ya Kenya?
Kulipiza kisasi kwa taifa la Somalia kidogo ni vigumu sana, maana Somalia iliweza ingelipiza kisasi wakati ambapo Kenya iliamua ya kwamba ndege ambazo zinazotoka katika jiji la Mogadishu zipitie katika mkoa wa kaskazini mashariki ya mji wa Wajir. Na pia vile vile ingelipiza kisasi wakati ambapo balozi wa taifa la Somalia nchini Kenya alipokuwa anatumwa nyumbani kuweza kuanzisha mazungumzo na taifa lake la Somalia kuhusiana na jinsi mgogoro huu wa eneo hili la bahari litakavyotatuliwa. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa
Kwa hiyo kwa kifupi unasema halitolipiza kisasi. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amejitolea kuwa msuluhishi, lakini hakuna hatua kubwa zilizopigwa mbali tu na pande zote mbili kujiondoa katika eneo hilo la mzozo.
Naam, waziri mkuu wa taifa la Ethiopia Abiy Ahmed alijaribu kutatua pande zote mbili ziweze kufikia suluhu, lakini inaonekana ya kwamba pia vile vile taifa la Ethiopia lina maslahi ambayo inalinda katika taifa zote hizi mbili za Kenya na Somalia. Tunakumbuka ya kwamba Ethiopia imeweza kupatiwa nafasi ya kuwekeza katika bandari nne kwenye taifa la Somalia, na pia vile vile imewekeza katika bandari ya mji wa Lamu. Kwa hiyo inaangalia kwa ukaribu zaidi maslahi yake kwenye nchi zote hizi mbili na haitaki kuegemea pande yoyote kati ya nchi hizi mbili. Inataka itoe mwafaka ambao ni wa katikati, ambao hauonekani wa kuegemea upande wowote ule.
Ibrahim, kwa kifupi tu, Kenya inataka hili swala litatuliwe nje ya mahakama, lakini Somalia haitaki. Kwa nini?
Inaonekana Somalia ina imani na mahakama na ina imani ya kwamba ina uwezo wa kushinda wakati ambapo mahakama ya kimataifa ya haki itakapoanza kikao yao itakapofikia mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo hilo ndilo lafanya Somalia liweze kushikilia uamuzi wake na kukataa shinikizo kutoka kwa taifa la Kenya la kutatua hili swala la mgogoro wa bahari nje ya mahakama ya kimataifa ICJ.
Shukran sana. Ni mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring huyo Ibrahim Aidid. Sanaa na uhamiaji vimepata namna mpya katika moja ya maonyesho makubwa kabisa ya sanaa duniani. Lengo ni kuwaweka wakimbizi na wahamiaji katika jukwaa moja kwenye maonyesho ya Biennale mjini Venice. Moja ni mabaki ya meli iliyozama katika pwani ya kisiwa cha Lampedusa nchini Italia mwaka 2015 na kuua mamia ya watu. Na upande mwingine ni maonyesho yanayolenga kuonyesha kazi za wasanii wakimbizi. Mwandishi wa BBC Victoria Uwonkunda anaarifu zaidi.
Venice Biennale ni tamasha lenye hamasa ya aina yake. Inavyozidi kupamba moto, mji hutikisika na visiwa hivi hubadilika na kuwa nyumba ya sanaa. Mwaka huu nchi 90 zimewakilishwa, kila moja na banda lake la taifa. Miongoni mwao nchi 8 kutoka Afrika, ikiwemo Ghana, na ndiyo mara yao ya kwanza. Kauli mbiu Uhuru wa Ghana imebuniwa na Sir David Adjaye.
Na kutiwa msukumo na nyumba za udongo za makabila ya Gurunsi kaskazini mwa nchi hiyo.
This beautiful soil that is of the continent and of that region.
Udongo huu mzuri uliotoka barani Afrika tumeuleta hapa. Imebidi tusafirishe kwa meli kutoka Ghana mpaka Italia, ambapo kila mmoja alishangaa.
We brought that soil here. We had to ship it from Ghana to Italy, which was a bit of a shock for everyone.
Na pembeni tu kidogo, Madagascar nao wapo. Yakiwepo makaratasi 50,000 ya hariri yakisema nimeusahau usiku huu, ikivutia watazamaji kuhusu mahaba na kifo.
Here we are after like
Nasi tumefika hatimaye baada ya kutohudhuria kwa miaka na tumefanya kazi kwa miezi 6. Kuja hapa ni hatua ya kihistoria.
historical moment.
Nchi nyingine za Afrika kama vile Ivory Coast, Ushelisheli na Msumbiji nao pia wanaonyesha sanaa za kisasa kutoka nchi zao. Zimbabwe nao wakiwa na msanii mdogo zaidi katika tamasha hili wamehudhuria. Lakini licha ya dunia kuvutiwa na sanaa za Afrika, nchi nyingi za bara hilo zinashindwa kuhudhuria, mara nyingi kutokana na kukosa fedha. Misri na Afrika Kusini ndio nchi pekee mbili kutoka bara la Afrika zenye nafasi ya kudumu. Japo mara nyingi fursa hupatikana kwa wachache, kuwakilisha nchi yako kwenye tamasha la Venice Biennale ni muhimu sana katika ulimwengu wa sanaa. Na huenda mara hii hakuna wawakilishi wengi kutoka Afrika, lakini waliopo wameweza kufikisha bara la Afrika hapa. Victoria Uwonkunda, BBC, Venice.
Ni rasmi, Golden State Warriors wamo ndani ya fainali za NBA na kuweka rekodi ya kucheza fainali 5 mfululizo katika fainali hizo. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani, Dayo Yusuf.
Asante Zuhra. Caster Semenya ametangaza kwamba atashiriki mbio za mita 3000 kwa mara ya kwanza katika mashindano ya Diamond League Classic ya Juni 30. Hii ni kwa sababu mbio hizo anaruhusiwa kushiriki bila kulazimika kutumia dawa za kupunguza homoni za kiume mwilini. Chini ya sheria mpya za IAAF, mwanariadha huyo ambaye ni bingwa mara mbili wa Olimpiki wa mita 800 anaweza tu kushiriki mashindano ya chini ya maili 1 kwa sharti kwamba apunguze homoni hizo. Semenya mwenye miaka 28 ameapa kutotumia dawa hizo. Hata hivyo, mashindano hayo yatakuwa ya kwanza kuandaliwa kwa kuzingatia sheria hizo mpya. Katika shindano hilo, Semenya anajiingiza sasa katika uwanja ulio na wenyewe vigogo kama vile bingwa wa mbio za mita 5000 Hellen Obiri wa Kenya na Sifan Hassan ambaye ni bingwa wa mita 1500 pamoja na Genzebe Dibaba wa Ethiopia anayeshikilia ubingwa wa mita 3000. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2018-19 baada ya kuifunga Singida United mabao 2-0, ikiwa ni ushindi wao wa 20 katika ligi hiyo. Simba imejiwekea kibindoni alama 91 baada ya mechi 36, huku watani wao Yanga walio nafasi ya pili wakiwa na alama 83 hawawezi kuzifikia hata wakishinda mechi zao mbili zilizosalia. Meddie Kagere aliifungia Simba bao la mapema dakika ya 9 kufuatia mkwaju wa Mohamed Hussein uliozuiwa na mlinzi Salum Kipaga kabla ya kumkuta mshambuliaji huyo aliyepiga shuti lililomshinda uzito kipa Said Lubawa. Bao hilo ni la 23 kwa Kagere ambaye ndiye anayeongoza kwa wingi wa magoli msimu huu. Bao la pili lilisukumwa wavuni na John Bocco dakika ya 61. Hebu tizama sasa hapo mambo yalivyo jioni hii. Klabu ya Sevilla kutoka Hispania imewasili mjini Dar es Salaam. Na kama unavyo hapo mpokewa kwa mbwembwe. Sevilla watachuana katika mechi ya kirafiki na Simba siku ya Alhamis. Golden State Warriors wamefuzu fainali ya NBA kwa mara ya 5 mtawalia baada ya kuwavuruga Portland Trail Blazers vikapu 119 kwa 117. Steph Curry na Draymond Green walifanya njama na kupelekana na Blazers unyo kwa unyo hadi dakika ya mwisho katika mechi iliyosisimua sana. Mabingwa hawa watetezi walicheza triple double na kujihakikishia ushindi wa mechi 4 kati ya 7 katika fainali za shirikisho la Magharibi. Sasa wanaelekea kukutana ima na Milwaukee Bucks au Toronto Raptors katika fainali hizo. Golden State wameunga orodha ya kina Boston Celtics ambao waliwahi kuweka rekodi ya kufuzu fainali 10 mtawalia katika NBA kati ya mwaka wa 57 na mwaka wa 66.
Takomea hapa katika michezo, kwako Zuhra.
Shukran Dayo, nilikuwa ninacheka hayo mapokezi tuko Dar es Salaam. Miaka 3 iliyopita Sierra Leone ilitangazwa kutoka kwenye hatari ya kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola, lakini athari za ugonjwa huo bado hazijaisha. Mashirika misaada yanasema ameshuhudia ongezeko la mabinti kujiingiza kwenye biashara ya ukahaba tangu mlipuko wa ugonjwa huo ulipotangazwa kufikia kikomo mwanzoni mwa mwaka 2016. Baadhi ya wasichana hao waliachwa mayatima kutokana na ugonjwa wa Ebola. BBC imezungumza na mmoja ya wanaofanya ukahaba mjini Freetown.
Sikuwa na chakula chochote hadi pale nitakapopata wanaume barabarani ambao wanasema wananitaka. Walinipeleka katika nyumba zao, tunafanya mapenzi siku nzima, alafu wananipa lioni 5,000, ni kama nusu dola.
Takriban wanawake 300,000 wanafanya kazi ya ukahaba nchini Sierra Leone.
Kama mamangu asingefariki kutokana na Ebola, nisingekuwa nafanya hivi. Mwishoni hakuweza kufanya lolote, alishindwa hata kuongea.
Mashirika ya misaada yanasema kuwa kuna wasichana wengi zaidi barabarani tangu kuzuka ugonjwa wa Ebola.
Nilikuwa nazungumza na wanaume kuwaelezea kuwa nataka kubadilisha maisha yangu. Nikawaambia nimechoka na masiha ya barabarani na nikawaomba wanisaidie wanilipie ada ya shule. Lakini mmoja ya wale walioahidi kunisaidia alianza kunipiga.
This is mascara.
Huu ni wanja na tengeneza kope zangu, kope hizi.
Eyelashes.
Unahisi vipi? Una wasiwasi?
Hapana. Wanaume wengine muonekano wako wanasema huyu msichana ni mrembo kweli. Hebu njoo tafadhali, njoo tupate burudani.
Let's have some time.
Unahitaji kuwa na wateja wangapi ndio ufurahi?
7 hadi 8.
Kwa usiku mmoja?
Naam.
I meet with one man.
Siku nyingine nilikutana na mwanamume mmoja, lakini alikuwa na kisonono. Wanaume wengi ni wagonjwa, kuna baadhi ya wanaume wana maradhi.
Shirika la misaada la Kikatoliki Don Bosco linasaidia kuchukua wanawake kutoka barabarani kila wiki. Ndio njia pekee ya wao kupata matibabu bila malipo pamoja na elimu. Wanawake wengi wana watu wengi wanaowategemea nyumbani.
I have my two younger sister.
Nina dada zangu wadogo wawili wananitegemea mimi. Mimi ndio nawalipia ada zao za shule. Sihisi vizuri, ni matatizo makubwa sana.
Pay for her, for them school fee.
Ni madhila hayo huko Sierra Leone. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.